What up, what up? Welcome to the Icon Podcast. It's another new episode. It's me, your boy, Wiki.
Karori.
And Vicky in it.
We in it, ah.
How have you been since our last recording?
Eh,
Wiki yako imekuwaje wiki?
Wiki imekuwa mzito.
Huyu jamaa ameuliza wiki, ati wiki yako imekuwaje wiki?
Fiti.
Si funny.
Usikii rhyme mzee.
Ah, hiyo ni kali.
Ni noma.
Ah, si ndio?
Wiki, wiki.
Huyu jamaa hupendi kucheka joke zangu wewe.
Ah, hiyo ah, sikia, sikia, sikia.
Imagine umemuuliza wiki yako imekuwaje?
Hiyo ni noma, hiyo ni noma.
Hiyo ni ngori, hiyo ni ngori.
Lakini wewe ni weak, huwezi elewa.
Shit. Lakini mtu wangu Ah, sasa
Unajua hupendi joke zangu. Otherwise mko njuide?
Si tuko fiti.
Kwa guda guda.
Eh, tuko welo welo.
ya mshikwekwe.
Mshiko yako tena.
Maisha nyororo.
Mshiko yako ni nini hiyo?
Mandhari ya kupendeza, sip some water.
Hmm? Ah, sip, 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 sip.
Unajua sasa hadi mbona umeweka tishu juu ya meza? Mnajiona nani? Mnajiona wazungu?
Acha nikwambie, na usikize, hii ni like hii ni ungwana.
Ungwana gani? Ungwana gani? Mnaweka tishu juu. Wacha ujinga man. This is stupidity.
Unajua
Kama hujui kuitumia mtu wewe ekelea tu.
si hata sasa hivi uliona tu.
Au kama hujui kuitumia.
Hata mandhari ni kali lakini jamaa hata hajui anafaa afanye nini.
Yaani wale watu wanaendanga sherehe, unaona mkiwa kwa sherehe kama nini mnapewa, unaona msee anazunguka akiwapea serviette.
Eh.
This is a kind tumewahi kuwa na yeye hakuchukua. Mwanzo uchukui hujui unafanyia nini.
Sasa
But anyways, I respect you G, I respect you.
Azi, lakini ni sawa, we understand.
nyosha.
We understand where you come from.
Sasa unachukua serviette, unaenda kwa sherehe kunywa pombe tena unaniletea serviette. Serviette sitakunywa bro.
Bravo, utakula?
Bro.
Ah.
Wewe kuenda, wewe unajifanyanga sana. Wewe kwani hujai kwa Queen utajai keki tukiwa watoto, Queen cake.
Eh? Ile we ile karatasi.
Unajua hiyo cake? Ushaitupa hiyo karatasi wewe?
Mimi nilikuwa natupa.
Acha. Ah, acha. Ile kitu ilikuwa tamu mzee.
Wewe kuenda. Huyu jamaa hujifanya cool kid sana na anaitwa Karori.
Mimi nilikuwa naitupa, mimi sikuwa naikula.
Buda nakwambia hiyo karatasi mazuri kuna kulanga. Kwanza in fact mimi naona hiyo karatasi ilikuwa tamu kuliko hadi hiyo keki yenyewe.
Wallahi.
Wallahi bilahi.
Ama tulifaa tukule karatasi tutupe keki. Manze.
Unajua si wote tunajua meaning ya red card.
Red card.
Msi unapewa je red card before game haijaanza, hata refa hajaanza kupiga hiyo whistle unapewa red card.
Aya, si nilikuwa na yellow card hiyo game ingine.
Alikuja tu alipewa yellow alikuja.
Uja jamaa, ha? Ameweka exam room tu dakika tu ngapi? 5. Pepa imeachiliwa tu hivi.
Ashatoa marks.
Akiinua tu kichwa hivi anapata tu
Sasa unataka tuongee kuhusu Mwax wewe? Unataka tuongee kuhusu Mwax?
azi.
Unataka huyu jamaa anataka tuongee kuhusu Mapema, si ndio?
Nimeacha basi.
Hebu mwache hiyo story by the
Huyu
Nimeacha.
way.
jamaa
Ah, nimeacha. Si nimeacha.
Acha hiyo story bado inaweza tunyonga mahali.
Nimeacha basi.
Wewe.
nimeacha.
Ni nini? Sasa hata mimi nimecancel yangu.
Nimeacha hadi mimi. But well,
Ah, acha. Acha.
Lakini wiki yangu imekuwa fiti mazee.
so talking of
Apart from history ya mtihani hapa na pale, nimekuwa, as you can know, mimi ni columnist, niko na column pale hivyo kwa yeah.
Yeah. I get it.
So
Yeah.
apart from that nimekuwa busy hapa na pale kuandika ma articles, kuzisubmit.
Yeah.
Imekuwa tu fiti mazee. Maisha nyororo.
Ni kujituma tu left and right, ya.
Man, itabidi tusake hii hapa.
Si rahisi maana lakini. Ah, mimi kwa njia wasichana tu hapa na pale na wanasumbua.
Huyu jamaa ndio anataja wasichana, huyu jamaa anakuwa mjinga. Sasa yaani tunaongea tu kuhusu wiki venye imekuwa wewe ushataja wasichana.
Eh? Sasa si nimesema tu imekuwa tu fiti, lakini si unajua kuna lakini.
Mimi na huyu hakuna mahali tumetaja wasichana.
Sawa basi. Wiki imekuwa poa. Wewe si umetaja exam?
Eh. Exam ni msichana.
Basi ilikudinya.
Sasa kai nilidinya kwani wewe unadinywa na wasichana?
Hey, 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 hey.
Na sasa nyinyi wajinga, mnasalimiana ujinga. Hiyo si funny, hiyo joke si funny. Sasa hiyo joke ni funny sasa.
Huwezi elewa, huwezi elewa.
Unajua
Unakuwa na joke za uji, huyu jamaa amejaa uji kwa kichwa, kuna joke zingine siku hizi hazibambi. Sasa hiyo ni nini?
sauti imetoka bana.
Oh my God.
Ilinidinya.
Kwanza ni kichwa
Anyway, nyi magazi, nyi mliona eclipse by the way. Mimi unajua I was out of town. Mimi niliiona mzee, I was out of town bana. Siko huku.
Bana nakwambia, unajua mimi sikuelewa hiyo eclipse ni nini.
Mimi hadi mimi niliona. Si ilikuwa giza. Niliona kwa example.
Hapana, huwezi danganya. Hapa kulikuwa na mvua hii mtaa yako. Si unaishi tu hapa Ndagani. Kulikuwa na mvua.
Huyu jamaa
Huyu jamaa hajasikia hiyo joke.
Huwezi.
ameanza tu kuongea juu ako na mdomo.
Ah, si niliona giza exam. Kwani si hadi watu walienda kuona hiyo picha waliona giza. Kwani kwa nini? Si ni giza, si mtu anarekodi tu giza.
It's a rare giza. Rare.
Bro, hii ni it's a moment in the universe. Bro, this thing happens after 168 years. Ama 160 ngapi?
Ah, mimi sijui. Ah, uongo.
Sasa unaona kota iona tena.
Asiwezi, si
Ah.
Yaani unasema tu huwezi, mimi nitaona.
yeah. Mimi sioni kama
Lunar eclipse inaokanga kila siku. As in kila year.
sasa.
As in like Sasa nikiwa primary tulia.
Unajua hatuongei tu kuongea.
Unajua tuongee tu juu tuko na mdomo.
Hatuongei tu kuongea.
Ah,
Unaona?
As in, yeah.
sawa.
Like
You need some knowledge.
unafikiria kidogo like
You need to be trained or you are stupid.
Ah, come on.
Sawa, hatuongei tu juu we can.
Nakataa hapa. Zi, lakini for real, mimi naona nikaa nilifahamu hiyo kitu nikiwa primary. Ile yenyewe ama ile inakuanga gani? Solar eclipse.
Ile.
Kuna lunar na solar.
Sasa hii ilikuwa jana, okay, si jana, the past week.
Eh. Eh.
Ilikuwa, it was something special. It happens after like a long while. Like I don't think hata utaiona.
Asoche.
Pengine mtu wako ndiye ataiona. You
Si ataniambia tu akiona.
Mtoi mgani huyu jamaa atapata mtoto?
with the current state we are living, bana.
Sasa mbombe jam.
Ah, sijaja.
Unajam nini? Kwa niko
Ni venye watu mko na madem pia mnibambi, lakini sijasema uko na dem. Watu wako na madem na wanapata watoto wanibambi sana pia. Jamaa umekuja tu ati juzi umepata mtoto unataka kuni advice, unani advice nini wewe? Ti vijana wadogo sijui mnakunywa pombe sana. Don't be stupid. Let me wewe.
hizo advice zako peleka huko kwenu. Nonsense.
Hao watu ni bo sana bana. Jamaa ameenda tu nje amepata mtoto sana anataka tu advice.
Zi, but hiyo stuff inakuanga kwa kila msee, unapatanga ukisha move from one point, like ka for example sinanga do, nacheki. Sasa siku moja nimepata tu tao 10, naanzanga tu.
Asi for example ni serious, wewe unaanga do. Usiseme for example.
Acha ujinga msee. As in, sa hii basi sasa.
Tunafaa tuweke namba yako hapo chini.
Mzee, piga Oscar amenipigia simu saa 8, sijui saa 9.
Help this, help a brother. Niwekee mbao. Ni kama.
Ah, acha nisichome kwa simu.
Check, si ile siku uliomba 13. Si uliomba 13.
Ah.
Si nilikuwa na 9097.
Ah, unaweza omba mtu 13 bob.
Hata mimi siwezi omba mtu
Yeah.
Ah, uliombaje?
13 bob.
As in unakuwa
Sasa nimeenda kununua gari na nimeambiwa ni 10 million na niko na 9 million and 997. Sina kupigia simu ni ya dribble.
gari gani?
Gari ya moshi.
Ah, nikamkoba ama kaswende.
Kwenda huko nataja kaswende hapo kwa podcast. Wewe kwanza huyu jamaa, umeona huyu jamaa anatembea. Mimi nalikwambia tu mademo huko chini wachana. Huyu jamaa huyu.
Kakiosk. Ati the only car he can afford.
Unajua jamaa huko penye anakaa hakuna mademu. Ni mama mboga tu. Mama mboga tu. Alafu kila saa unasikianga ati majamaa niko busy, niko busy, niko busy.
Sema kwa kaswende na mama mboga.
Unaona? Nakwambia umeona jamaa akinipea mboga.
Shit.
Ule
Walai usikie na nanga tu anapatiwa sukuma tukienda kwake walai.
ile time tukienda mbona tu mama mboga tu alibisa. Ah, Karuri.
Eh, bana, bana, zi.
Karuri. Umekuja?
Ah, wa.
Oh, mama mboga huyo.
Lakini kwa kaswende na mama mboga na ni ya.
Sasa hata ungetafuta tu msichana tu fulani.
Kaswende na mama mboga bro.
Hey.
Sasa utaambiaje daktari? Unajua kwamba ukienda usiku kwa daktari tuko na kaswende na kwa noma. Nikamwambia kijana ni nini?
Wewe unajua mimi nimenotice kitu moja.
Ni huku chini.
Wanaume hatujai sema ukweli. Umeenda hospitali tu kamwambia tu daktari usikii. Usikii doki. Uko down uko sawa.
Inakuanga noma.
Unajua unaendanga unaanzanga nasikia nikaa naumwa na tumbo.
Huko chini. Usiku niliamka. Niliamka usiku.
Alafu ukiulizwa the last time uli have sex ama the last time ulifanya something.
Nimekaa.
See, I think like 2 months ago. 2 ama hapo.
Sasa sio ukitaka uko nayo, unasikia ati mtu anauliza sasa namba ya mwenye you have sex na yeye wa mwisho.
Actually,
Sasa unajua sasa ni noma sasa kupigia huyo mtu. Sasa muulize mbona ulinipea kaswende hiyo?
this is mad.
Sasa unampigia simu. Yo. Uko sawa? Uko. Sasa hiyo call unapiga, unamake hiyo call sasa.
I'm taking it from experience. Actually, no, the only thing I have right now is just to listen from you guys because I learn
Ah, no, see experience me. Ah, no, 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 no. Don't be stupid.
Ah, acha.
new things from you guys every day, every day.
Tuna Google hizi vitu.
At you, what do you, how does he Google the fact that he can actually call?
Hiyo na unaona yake ni yake, umeona?
Hiyo line yake, hiyo ni yake from experience because
Mnajifanyanga sana nyinyi, mnajifanyanga sana. Hujaipata tu signs fulani hadi unaenda na Google tu signs of HIV.
no, actually me I came to realize the moment you Google something, ukigoogle hizo symptoms uko nazo, haki ya Mungu wallahi.
I swear zinakuanga similar.
Yuko zenyewe.
Hivi.
Nimekuwa tu na mara inabidi na Google hapo hivyo naona imeniambia hapo fever. Kiasi kiasi naona diarrhea, naona hii sina. Kiasi kiasi naona headache, nasikia kitu usiku bana.
Unasikia bas.
Alafu sasa yenye ilinishtua sweating at night. Naona walai mimi naenda.
Bas, kwisha.
Unajua pia sweating at night, man, you like mtafute tu keja ziko na ventilation.
Ah, ventilation gani hiyo?
Hii story ya kusweat, hii story kama uishi man, hii nyumba wacha kuishi kwanza nasikia nazitanga ati silver apartments.
Acha kuishi kwa nyumba ya mabati.
Mbona unaishi nyumba ya mabati man?
Ni sawa, ni wewe usinipigie simu ati umefukuzwa kwako ati umefungiwa keja ati huyu jamaa plot yake inafungangwa.
By the way,
Jamaa tumetoka tu na yeye sherehe saa 3 amefika huko ati amepata gift baadaye ya kuja dozi kwangu.
Regardless.
Inaitwa top security.
Hey bro, Man, hebu try living like a person. Uishi
Security is one thing.
Unajua mjisikie hizi nyinyi mtanipigia simu, wewe Viki Viki mazee ati niko hapa nje
kama binadamu mwanzo.
Sasa tutakuja kufanya nini kwako?
man eh. Unajua si unajua lazima mnanitanga kidogo.
Mimi nafanya nini nyumba ya mabati?
You don't know how much rent?
Nafanya nini kwa nyumba ya mabati?
Kaswende bana, wewe venye umetoka kaswende na mama mboga man.
Ah, zi. Hii story ya Kaswende actually ni irrelevant because
But hiyo kitu inakuwa ukweli.
Mm.
Usicheze na kunyora ati unawika kwa hiyo kitu inakaa ni noma.
Lakini ya si ya mademu inakuwa worse.
Uko unasikia kunyora unapata stress. Mimi si dem.
How would you know that?
Ask your girlfriend.
Ah, bana.
Tupigie simu.
Uliza mkeo.
Lakini ama una huyu jamaa ananga hata iza
Mkeo ni nani?
Kiswahili tena.
ana credit.
Wajua mimi niko poa, bora nimekula, credit za dunia. Kwa sawa.
Ah,
Hebu nataka upigie hesabu, umeingia kunyora then unapiga nduru huko ndani.
Siwezi piga hesabu, nilikuja niliamka na maths ba.
Ricky bana. Come on.
Ah, acha basi nipige hesabu.
Come on.
Sasa hiyo hesabu napiga aje?
Anyway, ulikuwa na kitu unataka.
Huyu jamaa amesema tu hawezi piga hesabu.
Wazi.
Alafu nikuulize bro. At the same time, wacha nikuulize hii swali.
Mhm.
Will you guys ever consider yourself kwa devil's threesome?
Eh?
Kenothia.
Mwadhani.
Au usiseme wadhani, unajua huyo juu mwadhani ni nini? Sema kangura.
Kangura.
Nataka maho we bani hebu give me your.
Ebu come up with the question again.
Would you guys ever consider yourself kwa devil's threesome?
Ah, wewe sasa devil's threesome ni nini sasa? Unajua mnamjaja hadi mimi mkikuu nimetoka na huku Moshadha mnasema tu devil's threesome.
Kuna threesome ya kawaida yenye unajua.
Sawa, relax.
Na kuna sasa devil's threesome yenye mko ndume wawili na mpoa mmoja.
Hata ya kawaida sijui, mimi sijui. Eh?
Ya wrong. Haiwezi. Ah.
Ngoja unasema mandumu.
Ah. Mandumo, alafu ndio kwa hiyo 15 seconds zangu demo ananiangalia tu hivi.
Sasa iko ni moyo wako. Kwanza anacheka. Hey, wewe zarada. Kinodhi, sasa Kinodhi wako amesema haiwezi make tena.
Actually,
Asha dose.
if you will never, haifai kuwa na mori wangu, like itakuwa weird but mori wangu na
Sasa unataka morio hujui mkuje tu amie siwezi, either wewe siwezi fanya shit ingine mimi.
Ah, moyo zi. Moyo zi.
hata unafaanga kuwa na standard rules ya hiyo kitu. Kwanza mwanaume hufai ku make eye contact na mwanaume.
Achana hiyo, unajua inakuanga like obviously hamwezi satisfy them the same. Acheki. Utaenda hapo hivyo demo amekuangalia tu hivi.
Mzee kwani mnadinya nani huyo nyinyi?
Alafu yeye akiingia demo anapiga manduru. Sasa as in your time shift yako ikifika, wewe ndio umeenda yani kana kupumzika, hiyo ndio time yake ya kupumzika.
Mko na experience guys.
Unajua men we are generally tunakuanga competitive.
Obviously.
So like
Lazima ni unaingia huko na outshine.
utakuwa unapata ama she's moaning more to the other guy than wewe, alafu uko like
Haiwezi na jam naenda. Wewe mbona unamuona huyo akiingia na mimi nikikuja unaniangalia eye contact?
Ai. But I wouldn't recommend such. Honestly.
Hizi hiyo ni upuzi. Either way mi view yangu ni hadi hii story ya threesome haijai bamba either.
It's against the Bible. Wala.
As in, okay. Ni noma ukiona watu wa majuu. Ni noma. Sasa nadai upige hesabu sasa mademo ya kijiji yenyu.
Ah.
Listen, mademo ya kijiji yenyu umechukua tu madem tu wawili hivi. Unapiga hiyo threesome. Kama una majuu nashika unapata na madem kipigia sasa madem kwa hapo mamunju ni nini? Sasa madem ya kijiji yenyu kwa hapo ati moja ameketi. Afu uko na huyu. Sasa
ameketi, sitting is weird.
Sa
So what you be doing akiwa amekaa chini?
hakuna venye haiwezi shika bravo. Tuache vitu za wazungu. Sisi zingine tunajifanya sana pia.
hivi ni yenu wanadinyanga ni wagani hao?
Mnajifanya sana ama demu na ai. Hakuna venye watafanya ishike kaya majuu.
Ala. Hmm?
Atunatoka hapa hapo unaingia unatoka wezi utakufa bana. Nyinyi ndo watu mnaenda huko mnakunywa hizi zindama hizi dawa za kunini za kunonja. Huko mnaenda mnakufia hapo.
Ah, talking of Viagra. Umetumia Viagra?
Azi, I refuse.
Zi, ai, zi.
You refuse.
Objection your honor.
Mimi naendea tu Muhombero. Kuna mtu najua.
Eh?
Na njugu.
Kuna kaidi ya mkombero mzee?
Hata niambie story ya
Like what is the difference?
Ah, mwache ujinga. Kwanza hii mkombero
What is the difference between Viagra and Mkombero?
Viagra ni synthetic, Muhombero ni organic.
Ai bana.
Regardless, the function the same.
Mkombero ni kama venye unaweza kula mandizi.
Si ndio? Hii ni organic.
Ni kama carbohydrate. Sasa lakini hiyo ni carbohydrate ya.
Hii ingine ni synthetic mzee. Wewe utakufa mapema, utakufa mapema tu.
Yo Viagra ni kitu mbaya yo. Viagra.
Walai.
Wewe niko na muda amepiga tu hiyo Viagra mzee akaenda hivyo shauri anamwambia, "Eh mazee sita, mazee sita make." Unajua ni nja mkoro wake ilibidi ampatie sister yake. Hamkusikia hizo news?
Eh, mimi najua.
Jamani mkoro wake, unajua mkoro wake hawezi mwai. Sasa ilibidi mkoro wake amwoe sister yake.
Mimi najua.
Lazima kuna design alishughulikia sister yake hadi sister yake akagenya.
Sasa mimi na baby sasa.
Mbona inakaa jaba? Au si jaba?
Ah, sija hapa based on a true story. Chukua simu yako Google.
Ah,
Guy that killed his sister out of Viagra.
Lakini si hata wewe ukitumia tu Viagra unyimwe. Kwani danguro ni nini?
Nyinyi watu mnadinya mbuzi.
Si, sasa wewe danguro. Bro.
Zii, nyinyi watu mnakuwa na hiyo mindset. Jamaa unashika tu kuku.
Unajua
Umesikia watu wana jamaa kwa kesi ati yuko kwa koti tu ati ulishika kuku. Sasa
Sasa juzi tu juzi umeona tu mahali.
Lakini honestly, hebu sikiza.
tu kuku as in hiki ah.
Sikiza, story ya kuku kwanza chana nayo. Umetumia Viagra umenyimwa, utafanya nini? Utakufa, utakufa mbao.
Unacheki like moja
Buda usikule na dem, hiki inakuwa noma, inakuwa tu inapiga piga piga.
but sina nadhani sisi hapo umeenda kwa daktari ama kwa chemist, si ndio?
Nikaa Eh.
Si uulize prescriptions, muulize nikitumia nikose.
Hiyo time unakuanga umekuja mbio.
Hapana. So unaona hiyo kierere ninawakosa.
Nini? Eh.
Unacheki cause mimi naona ukiulizia nikaenda sahi hapo kwa chemist nikamwomba na Viagra na ndio uniambie nikitumia sahi na nikose ku have sex itakuwaje? Is there another nini naweza tumia inipunguzie makali ama is there something I can do? Because wewe umechukua alafu unajua ujuangi like kwanza hizi siku za unadhaningi ati hiyo ndio siku unapata mechi. You go zina bounce zina
Si mechi ni mbaya.
Wala,
bounce.
Na mademu, hebu mademu acheni bana.
they're supposed to be drugs zenye zinafaa kuwa zikireverse hiyo nini.
Zinafaa kuwa zikireverse because sasa ka jamaa angekuwa na hiyo drug ya kureverse ange
Man, instead usikule sister
nacheki.
Sasa ya sasa alikuwa na mamake.
yako. Usikule dada yako, tafuta.
Azi lakini hadi niende tu nitafutana chokorani mbili.
Like ni story ya kuwa ill informed, like it's about being ill informed to an extent, like ati unajua tu ukikosa ni lazima unyandue mtu.
Angededi, mamake alienda sacrifice moja.
Like kunafaa kuwa na different alternatives, man.
But pia I think hii stuff inakuwa unafaa kutake like 30 minutes before sex, eh? Like if I'm right,
Yeah.
Unajua, ni kama unajua.
I never sijatumia
well relax. So unacheki kani 30 minutes before. Si basi ngoja tu dem akaa. Kwani unataka tu akikuja hivi akupate kwa akaa.
Ngoja akam, ngoja akam.
This guy bana.
Lakini maybe ako kwa jam. Anakaa.
So vile nilikuwa nasema afadhali ngoje uchile afike, unacheki. Because like no, hata kama ni ulikuwa last aje ama hata kama ni kutu imekutandikaje, lazima ukuwe na nini?
Kutu ni mbaya mzee. Wewe ushaipata kutu hadi kwa mwana kichwa eh. Ah, sawa. Sawa.
Kwani huyu
Mimi sio mwana kichwa.
Unakuwa umeteseka, si pesa, si kutu.
jamaa kwangi binadamu, si pesa.
Niko na pesa, usitaje pesa.
Sasa wewe sasa ulipata baadaye acha niwaambie, lakini acha kwanza tu nimalize story yangu.
Lakini niko na pesa, sema niko na pesa kwanza.
Hauna do.
Out there I have money.
Ah, tupatie tao tano tano hapa sasa hivi.
Ah, si nangoja change.
Chincheni.
Eish. Okay. Ni sawa, ni sawa, sawa. Wale bwanyenye.
Zi.
Hebu niite jina ingine ya Kiswahili.
Walikuwa wanaitwa
Jamaa
Tajiri
kwenda huko.
mashuhuri. Jamaa mashuhuri. Mwenye miraba minne.
Majisifu eh.
Juzi tumeenda hapa na gari na la huyu jamaa anaitwa huyu jamaa neighbor yangu. Tumeenda kupiga shots. Tukapata mzee fulani hapo anapiga Guinness.
Shots. Oh.
Sasa huyu jamaa alikuwa anaoga kichwa. Hata anachukua Guinness anaoga nayo kichwa, anaosha kofia, anapiga. Then akoreka anachukua na hadi huku hivi.
Okay.
Then kiasi kiasi unaona hiyo video?
Nakumbuka nilichekea video baba yetu huko.
Kiasi kiasi jamaa ana do ya kulipa man.
Ai.
Si ulikuwa unafanya upuzi?
Ana do ya kulipa hiyo pombe. Wewe umeoga na Guinness kichwa na una do ya kulipa bana. Wewe ona, wewe ungekuwa mwenyewe huko unafanya huyu jamani.
Huyo. Ah, unaita mabaunsa.
Wafanya nini?
Wambeba mpeleke huko nyuma.
Wapeleke ile chemba.
Mimi nawaita mbio.
Wamtoe nguo.
Oh.
Wamwambie wewe, nataka do hapa.
Nimedhani wasawia part.
Huyu hapa.
Au jamaa kwanza anafaa hadi apigwe risasi ya kichwa.
Ati hapo ukishindwa kulipa, utaosha huko, utafagia huko.
Uje ambiwa hivyo. Hiyo siku ya pesa imehang hivi, mimi niko hapo tu nimedish dish nini nimeorganize mazee kwanza nilikuwa nimepiga kabi. Hoteli unajua beef ya hoteli inakuwa expensive kwa robe.
Ngori, ngori.
Nimeorganize tu hapa hivi sana na hapo hivyo kulipa 1 2. Service is sijui unavailable sijui nini. Alafu sasa mwenye hapo ni mnyoma. Anaanza kuniambia bro hapa hakunanga bado ya kuchonga. Mazee nilikuwa nishashtuka man.
Na pia niko na employees wa kuosha.
Ati hapa.
Sasa mkibanja hivyo unaona majamaa tu big big wanaingia ingia.
Alafu anasema tu
Mazee nilishtuka. Alafu kiasi kiasi tu hivi. Ikaenda mazee. Mazee nisikia fiti, nisikia tu nipige magoti niende church niambie Mungu asante.
Lakini
Mazee situation si poa.
Si rahisi.
Uje ndio kulipa tu pesa yako tu imehang hivi afu sasa jamaa anaanza kuona ni kama wewe ni mwizi sasa.
at the same time kuna hiyo sasa situation umetaja.
Hadi anaanza kukukaribia.
Hiyo situation ya kwenda kanisa. Ati mpaka unasikia lakini umeona zamani uko ifika hiyo point like mpaka unafeel unafaa kwenda church ushukuru. Nakwambia mahali umetoka basi. Mahali umekuwa ni
Umetoka mbali. Umetoka mbali.
Hiyo situation inakuanga mbaya.
noma.
Una church.
Kuna ji wangu aliwahi hit low.
Umetoka mbali.
Like
No.
Hiyo story tu ya kugoogle symptoms, mtu ana Google symptoms,
Anaona wallahi niko na zote.
Bas.
Anaona ai.
Ni mimi.
Ai.
Hapa nimeenda.
Huu ni mimi, huu ni mimi naenda majamaa.
Eh.
Wenzangu ni huu ni mimi naenda.
Kwanza unakumbuka ukiwa class 8 venye ulifunzwa science ati full blown stage. Oh. Unakumbuka tu hizo picha.
Kwanza zile picha zilikuwa zinatisha.
Hizo picha zilikuwa mbaya by the way.
Wow.
Hey.
Nakwambia zi alishtuka like aliamka tu mbio mbio hiyo siku kiguna njia mpaka PGH General Hospital. Anafika kwa gate, anapata na bado na bore wake mwingine anamuuliza ati bro, umekuja kufanya nini? Ati nataka VCT. Nakwambia jamaa aliisha. Unaweza unapata gate ni bore wako ati waambie ati VCT iko wapi? Aliisha, hiyo story iliishia hapo.
Ami siwezi, kuna vitu siwezi kuuliza mimi mzee.
Lakini will you nini want to go for testing? For such like for example, kwa ukimwi sasa.
VCT.
Nacheki.
Mimi.
Like uko na unajua ulipiga roho mahali, hau trust, unacheki.
That's a good.
Sasa uko ile in between niende VCT ama niache. So unafanya nini?
Mimi. Mimi napiga tu miezi 3 alafu naenda. Mimi nasikianga hiyo kitu hadi ukienda hiyo immediately the next day itakwambia tu negative.
It depends actually. Ukienda the following day, inafaa, I think unafaa ukae 2 weeks.
2 weeks later.
Mimi nakaa kaa kwanza natulia nione labda ni gani. Wazee hiyo kitu pia si usicheza ati daktari anaweza tu kuambia nyewe a thousand people live with it.
So utaenda.
Mimi nitaenda yo.
Goja, inafaa ikuwe immediately. Inafaa ikuwe immediately. Mind you, I've ever been in such a fix.
Ukumbuke kuna kitu inaitwa Windows 24 hours.
Nafika hapo ananiambia how long was it? Niko like sasa alafu ni doki mwanamke. I was like
Wewe inakuanga weird.
Afu anza tu kuambia unajua sasa a thousand people are living with it, a million people.
Hiyo nayo ni kitu kingine ukishafanya ngo testing. The fact that they don't unajua mimi kama ni
Mimi kama niko nayo niambie niko nayo nipige dawa.
Wacha story mingi.
niambie in black and white ni hivi, cheki, anza kumeza dawa. Si anza kuniambia ati oh.
Umenipea story mingi ati tuko watu sijui wangapi Kenya.
Anza kunitoa mbali.
Oh, there are millions of people living with it.
Ati sijui oh.
You can even live up to 80 years.
You can even long sijui. I don't want to hear that, but niambie tu
We, 80 ni kichwa wako. Niko nayo sina. Niko nayo.
Mimi kwanza mimi siku hizi mimi nasema maisha ni ya watu. Life is for the living bwana. Wewe jibambe kama uko na time ya kujibamba.
Mhm.
Yaani mtu anaamka tu hivi anapata tu ndai, umeenda tu area tu unagenya tu.
Kwanza
Actually hata si
Yaani watu wanagenya siku hizi watu wanagenya tu. Yaani tunakufa kaa inzi.
eh,
Wewe uko na chance ya wewe kama unajiba, wewe kunywa hiyo pombe man.
something is happening. I swear something is happening that is beyond us. Maze design.
Walai. As in kwa news of course tu mahali watu wamededi.
I add up. I add up.
Gari imeanguka, watu sijui nane.
I add up. Unasoma kwa hakuna gari inaanguka.
Ndio maana tu naweza sema walai.
Unaona gari, unajua kitu inaitwa wreckage.
Bana. Mimi accident zingine zinakaa tu movie.
Wreckage of a car. Hata bana movie zile mahorror movies za kumaliza watu.
Mimi saa hii bro hadi nikuja niambiwe oh tunaenda Mombasa ndo hii basi acha. Mimi sitaki.
Ah, ndugu zangu. Sijaienda Mombasa lakini saa hii haiwezi.
Tumekuwa tunaenda tu games hapa juzi, tumekuwa tunaenda games wallahi ni sikuenda. Games hadi tunaenda games hadi sijui wapi immediately after watu sijui wangapi wamekufa.
Mazee
Umeona tu jamaa fulani alikufanga tu kwa dirisha yeye mimi sitaki kwenda games. Mimi acha nikae, acha nikae.
Walai. I swear that those images were, yani, they were so surreal. Una imagine msee amehang kwa window.
Na amegenya.
Kichwa iko nje huku mwili iko ndani. We.
Another day mazee amekaa tu hivi nikaa na swali mazee na amegenya. Sijui kama hizo picha. Mimi nani wako wanapiga hizo picha walai.
mazee watu wana utu bwana. Unapiga tu hiyo picha ututumie.
Juzi jamaa mwingine tu amekatwa shingo.
Actually kwanza
Sijui mjaona hiyo picha aje.
Ilikuwa jana, ilikuwa jana.
jana huko la Kisii University.
Ilikuwa Kisii University.
Kisii nayo zi bana.
Oh, Kisii
And
You mean hiyo area inafaa ifensiwe na hiyo kitu tunafaa
Kisii
hata si hivyo.
tupeleke kwa government Kisii ifensiwe na waweke huko ndani na ifungwe.
At the same time also in Kisii juzi, na huyu jamaa alikuwa comrade.
kabisa.
Mind you, alikuwa comrade.
Yo, una kisu hapa na jamaa ati amesimama tu anadefendiwa.
Bado like
How is this guy standing?
Ana waste time na
shimo ilikuwa hapo mzee bwana.
Ati anaekewa pepa ya white as in come on.
Pepa.
Yeah, ilikuwa ni kicloth imefunika hapo.
Nguo ya white imefunika tu nyama hapa zi.
Bro, ile shimo ilikuwa hapo mzee.
What is that?
As why would I want to kill you because of a woman?
Wow. Bwana damu mzee.
No. Why would I want to kill you because of a woman? Because it's not your mistake.
Ni dem alilipiga ama ni boy alilipiga hiyo kisu?
Serious ni boy. Because
Mimi nasikia ni dem.
Hata nikuulize.
of a guy.
Okay, nyi wote mnapenda sherehe. Mind you, ni waulize tu sherehe zenye zote tumekuwa unashtukia vita imetokea kwa klabu.
Mimi nahepa.
Lazima ukuwe dem ako involved.
100% if not less inakuanga ni dema
Si ni madem,
Dem ako involved.
ameanza.
umerogoswa na dem yangu huyo nini nini? Unaambia dem yangu nini wewe?
Umeguza dem kwa nini?
Wewe nini nini organize?
Ah, si unajua kwa avoid hizo upuzi, eh? Acha msichana wako kwa nyumba.
Walai.
Kitu iko ni mimi nikienda klabu saa hii, nikishapiga mambo yangu baridi, eh? Na dai kubanju. Nimeona msichana ni mrembo, nimemwona ako solo, mimi sijamuona na wewe. Unacheki? Alafu ya men you're built to hunt. Unacheki? So mimi nikienda hapo hivyo mimi nadai kuhunt mazee. Hmm?
Simba.
Mimi nishafika hapo hivyo nadai kubanju, kujituma. Unakuja tu umeanza kuniambia ati oh you're talking to my man, oh to my girl.
Azi mi ita depend venye unakaa wewe mwenye unaniambia hivyo. Hakuna venye utakuja umeungaunga ati afu bado unajifanya nini nini.
Mimi kama unaweza kawa ni mdogo, nawe nitakataa hadi tutavurugana. Ai wewe bana jamaa amekuja tu amejaja hivi na karoma ngisa japo niko hapo. Hai nini nini hapo. Ndio utakuwa meno bana. Wewe avoid vita za bukra, avoid.
Zi, lakini
Kwanza kama kwa maji, avoid those things.
Hata si hivyo,
kabisa.
Avoid.
irregardless mtu ni mdogo, like mimi nakwambia tu vita kwa klabu,
Ondoka.
Avoid.
ondokea waze, like
Because mimi ni mdogo sawa.
Ukishapigwa tu chupa ya meno eh. Yo. Mimi nakwambia Karui tuende na wewe ati juu tuko na sasa tuko ati tumejaa hapo kwa table ya mzinga nini.
ona mtu tu amechukua, unajua si klabu zote huchukua mzinga after amemaliza, utashtukia tu chupa imechukuliwa.
Mtu amepiga tu chupa hapa hivi akakupata tu ya sura.
Eh. Ati tuende na wewe sasa uvurugane ati juu tuko wengi. Yo, mimi kwanza nakugeuka, unachokoza watu wewe. Kwanza nakuweka kofi tu moja moto.
Unajua umeongea story nikakumbuka ule nani?
Wewe unaenda kuchokoza watu wewe.
Ule boys wetu mmoja.
Eh.
As in, yeah. Zake zikishika tu kidogo hivi, anasikianga tu achokozana. As in unaona kama muunga.
Ah, yuko hivyo like huko hivyo like sijui ni aje reception ya pombe inakuanga different na kila msee.
Na huyu jamaa ana maana mteti. Huyu jamaa.
Kuna mwenye utakunywa uone tu msee ametulia, mwingine utasikia anataka tu kubanju, na si kubanju ati kubanju na demo.
Unaona tu ametulia.
Na kuna mwingine anatapika.
Mtu atakuwa ende miondoko zake ende
Peke yake.
Na nao akutapika.
tu kuna mwingine sasa anasikia tu vita.
Sasa ni rudi. Fuck. As in,
Tumepata tu na moyo tumetoa tu bash fiti.
Alafu wewe sasa
alafu unatapika tapika, unatapika nini?
Zii mimi hadi sikatai unatapika yo. Unatapika sukuma. Huyu jamaa anatapika sukuma ba.
alafu iko ulikuwa na nini hapo mdomo, unapiga mdomo hapo umetoka kula beef.
Oh, azi majamaa.
Sijui.
Usikie nimetoka kula choma saa hii. Inakwambia kitu haiwezi fanyia. Ah.
Ati unatapika,
Huyu jamaa tumetoa tu bash ya KMTC bana. Kuna unajua hadi wewe bash ya KMTC venye ziushika. Jamaa alitapika tu sukuma bana.
unatapika maharagwe ati.
Ala.
Jamaa sasa akiwa nini wale jamaa mambo ya kutapika. Come on.
Ai, si bwana. Hatuwezi kuwa na watu kama hao kwa hii dunia. Ai, hapana.
Zi wewe uko unajua utatapika. Bana kwanza una waste pombe, don't be stupid.
Una waste pombe, unaharibia watu wengine moods.
Watu mnatapikanga mkilewa na
Unajua mtu kama mimi na sitakangi watu kama hao.
Walai man.
Juu akishapuka hapa hivi. Unajua kani for example kani club big ama kani place yenyewe kaa hivi kwa private party.
Sasa kwanza hapa. Sasa aje hadi unafaa ufukuzwe bana, unafaa ufukuzwe hiyo waweke sura yako hapo kwa entrance, ambie this person
Acha mtu akupiga
Banned.
is banned from ever
hadi
Wewe bana watu
associating.
mimi naweza kubana.
mnatapika pombe mwache huko.
Mwache upuzi.
Ishakuwa consumed, haifai kutoka.
Kutoka. Wewe deal nayo hapo. Zima tu kama unaweza.
Pambana na hali yako.
Lakini hiyo story ya sherehe naona kwa nyingine genje story ya sherehe tu ipe sherehe ipe tu heshima yake.
Sherehe na ni sherehe.
Sherehe ni kali.
Kwanza kama leo ni Friday, you all know it's Friday. As this recording is taking place, it's on a Friday.
It's a Friday. Gani mwadhani?
Kangura.
Actually today
Leo tupatikani.
ni ile unasemanga kama zile meme ati kuja kama unajua mahali niko kuja.
Saa hii kina tutenganisha na sherehe ni masaa.
Mimi naulizangaje? Ile ba demu ati juza ni kani venye una demu anakuambia sijui kama unadai nikuje nini sijui nini organize fare. Zini hiyo story wewe una viungiaje hiyo story ya fare?
Ya kutuma fare?
Story ya fair?
Eh.
Hebu give us your take.
Azi.
No.
You don't you siwezi tuma fare.
You don't send.
Do you know why? Because this is a two-way traffic, huh? Si eti wewe ni prostitute ama wewe ni na si eti ni kama ni prostitute ningekuja kwako. Unacheki?
Wewe ndio mlipe.
Wewe ni dem. Wazi? Si wenyewe tumeongea, tunajuana. So ndio nitumie fare ndio nini happen? Huwezi tumia do yako.
Wait a minute. Sasa huyo ni hiyo ni mtu mnajuana. Sasa imagine bado na kama bado mko talking stage, kama mko unajua wachana na story ya Tinder.
Hata kama tulijuana Tinder, wewe kuja.
Story ya Tinder ni tofauti. Story ya Tinder actually you arrange a date, you just show up. Hii mko talking stage, anakwambia anataka kukuja umtumie fare.
Si mtu ndio mado.
Will you?
Zi. I don't.
My guy.
Basi mtu tu mado.
My guy, wewe ungetuma fare?
Mimi.
Huku tu inamsumbua.
Zi.
Kutu inamsumbua jamaa.
Huyu jamaa atatuma.
Unaona anafikiria.
Huyu mtu atatuma.
Wewe ndio unafikiria.
Hiyo ndio unafikiria.
Wewe ni kutu inamsumbua.
Tuma fare ina depend pia kama uko na do. Unajua nyinyi mnaongea hivyo hamna do.
Okay, endelea.
So ngoja ngoja.
Kama niko na do, mbona why not? As in kama hakuja why not?
Waza kwa personal.
Kama huna do, hautatuma.
Waza kwa personal.
Hauwezi tuma kitu hauna.
Lakini inategemea pia.
Ndani
Mimi nasema pia inategemea pia na do.
No. Inategemea nini?
Hakuna venye utaniambia fare unataka fare so. Huwezi kosa, unakosa so.
kwani si fine unasikia tu mtu so.
Wewe na wewe kwani unabinya demu anatoka wapi wewe mwenye anataka fare so?
Ati ai, si kwani kutoka Roysambu hadi nini ni
Mi fare kaa utoki kaa mimi kaa venye sasa niko chuka leo ukaa na kutumia fare tuseme unatoka mtaa. Hapo ndio hapo ni kitu tunaweza discuss. Ni kutumia kuja ujilipe ya kurudi.
Alafu akuli.
Hiyo kitu tunabanja.
Si akuli.
Kwani unatumia mtu hujui? Kwani unatumia mfilisti pesa?
Lakini
Kwani unatumia Judas?
ushaituma.
Kutuma fare?
Eh.
Ai mbona ni mimi shy.
Bana huu ni mtu wa kutuma huyu.
Alafu alikuja, like ushaituma fare akakosa kukuja.
Alikuja.
Mimi azi. Mimi nakuwa strict ya kutuma do.
Okay, no.
Mimi nishaituma.
Kuja nikuspoil hapa.
Akakula ama
Ama nikuje nikuchukue.
Mnasema tunaongea kutuma nini? Tuma fare. Mimi nishaituma fare.
na akakuja.
Huyu jamaa ni kama ametuma hata nudes.
Eh.
Sasa umetuma hadi nudes.
Umetuma nudes?
Ai. Nikiwa high school kuna dem tu fulani amenitisha nudes. Sisikie.
Sasa mimi nilikuwa najiona DCI. Nikazima tu stima. Nikaka kidole. Nikapiga tu picha nyingine moto. Nikapiga tu hapo kwa giza hapo katikati. Alafu nikapiga picha iko na flash.
This is mad.
Alafu nikageuza hivi. Sasa kwanza unajua ukipiga hii side inakaa noma, unajua hii ngozi ngozi inakaa.
Hey, yeah.
That's brother wewe. Nikaanza tu alafu nikaedit.
Akuuliza hakuna base.
As in nikapiga karibu hivi.
Dori.
Ukamwambia imelala imeamka.
Dori ni noma. Dori ni nasikia alipiga alitumia yake.
Ukamwambia imelala imeamka.
Mimi kutoka hapo nilijiona mjanja.
Wow.
Sasa dem anadhani ingia ako na nude yangu.
This guy.
Hiyo ni knowledge yo. Wewe ungetulia. I used my mind.
Ameweka mtu si binadamu, tuna delete like
I went to an extra mile.
Lakini usielewi mbona uniombe nudes?
Aisi nataka kuona.
Azi, unajua mimi
okay, as a man kuomba
Nyinyi
kitu
nudes.
mbona mnasemanga kwanza hii kuuzia TV Tuesday. Mimi kwanza wasichana wanifanyia wanajifanyia kitu nikai imaisha siku hizi.
Haijaisha.
By the way, siku hizi umetutupa.
Mimi hata nafaa kuona, mimi naona Thursday nafaa ikuwe buri buri Thursday.
Ah, nakwanga take size Thursday mzee.
Kwanga thighs.
Ah, mimi nataka ikuwe buri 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 Thursday.
Triple T.
Mimi nataka ikuwe buri Thursday.
Ujuange wewe.
Ah, uongo.
Ama buri Friday.
Lakini Titties Tuesday bado haijaisha.
Lakini mimi
Ah, siku hizi imeisha mzee.
Haijaisha.
Ah,
unapuuza man.
Haijaisha.
mzee, kuna time ulikuwa tu unaingia tu hapo hivyo Twitter.
Huyu jamaa anatumia mama titi na wewe mama mboga wake.
Sasa ni X.
Sikia hii mama tako, huyu mama mboga ametoka hadi sasa. I hate you.
Tunamjua wewe, unambetray.
I hate you.
Why are you saying mama mboga in my interview?
I hate you.
Why are you saying mama mboga in my interview?
I hate you.
Lakini salute that guy was.
Wewe jamani hatari walai.
Salute aje? Una why?
Ah, wewe acha bana.
Kuna hii line ati umeiva sana. Unafaa ugeuzwe ndio usiungue. Mjarada.
Acha kucheka, si funny. Huyu jamaa kutoka tuanze hii kitu ako na jokes za upuzi sana.
Mfano.
Sina unacheka juu hazina hana akili.
Sasa unacheka juu si funny.
Ah, mashallah.
Unacheka juu hufai kucheka.
Eh.
We.
Anyway, let's continue.
We.
Eh, mazee lakini sasa kuna hii topic hii hapa. First time ama first day in campus. Hmm? Bana unajua mtu kama mimi bana.
I think this is the best guy kuanza hii. We should start with you.
Mazee first day campus haikuwa siku fiti kwangu bana.
Eh, hebu tuambie bana.
Mazee hiyo siku ilikuwa mbaya.
Tuanze kwanza sikii najua.
Hiyo siku ilikuwa mbaya.
Hmm?
Juu sasa unajua mimi nimekuja tu hivi, nimekuja na mamangu tumeorganize hapo hivi. Tumepiga tu kireni kingine mrefu bana kama. Mazee tulika kwa hiyo rent. Unajua mimi nikuja hiyo day one hiyo. Mkuru hapo anadai kusikia ati sijui nini nini.
Wewe sijui wewe ni nani.
Tumekaa tu hapo mazee siku mzima tu hivi. Nini nikachukuliwa nini nini, hapo sasa nikatoka Kenya. Then Mkuru ameacha amelipa then wakasepa. Sasa hapo ndo drama ilianza. Hadi sasa mimi naona niko kejani, ni natoka high school kijana barabara hivi. Nimekuja kuorganize huku mra master.
Wewe umekuja kutesa.
Nasema siwezi tulia kwa keja siku ya kwanza yo. Nafanya nini huko?
Ai, kwani wewe ni gas?
Mimi siwezi unajua nini natafuta mafifa 1 2 hivi hivi natoka tu kama ile natafuta mafifa hivi. Yaani nikapata tu FIFA fulani niingia unajua FIFA ukishaingia ngapi sema umeingia 6. Ukishacheza tu je kuna na giza.
Eh, ukishaingia FIFA hivi dakika mbili tatu ukiangalianga nje unashtuka yo.
Unatoka kuna giza. So kwa nimeenda nimecheza hadi na mwenye FIFA nataka kumwambia mimi ni mbaya yo.
Kwani mimi ni hatari?
Tumecheza cheza hapo magame sana tukaja napata giza na shangaa we. Kitu cha kwanza sikumbuki kwenye.
Ukumbuki kwako.
Sikumbuki keja. Sasa niko like hapa ni wapi bana? Nakipa tu hivi najaribu kukumbuka. Maana nimetembea tembea nikaona wala inapotea. Sasa unajua nini? Hutaki kuuliza bana. Wataona mimi ni first year bana.
Azi. Sasa unajua mimi ni fresher.
Ah, mimi sasa nimeorganize tu hivi napita hivi naona ikienda si haiwezi kuwa huku. Unajua nilifanya nini? Mazee ilibidi nipigie mamangu aniambie venye alilipa rent ilitoa jina gani.
Brains. Brains.
Mimi nakwambia mimi kwa mjanja. Akaniambia tu hivi, Ting Amani Hostels. Ni nani Amani? Kwa vile tu naona hiyo episode ya hostels. Nikaingia kwa keja yangu. Hiyo siku nyingine yote sikutoka kwa nyumba.
Okay.
Walai.
Lakini yule ndo na wazazi.
Ai bana, wacha bana.
Yule ndo na wazazi.
Not so.
Sisi tulisukumwa tu huku. Sikia niliulizwa fee how much? Aha. Rent una approximate ngapi? Kuna jamaa alikuwa anajua huku before. Akasema about 20 something, okay good. Aha. Shopping good. Haya. M-Pesa transaction ndio.
Enda.
Panda gari.
Wewe kitu naweza kuambia. Wewe enda ulizie kama enda utafute kama those are your real parents or your
Hata mimi niliambiwa tu
By the way, nataka kuuliza.
mimi naona kama kwa adopted.
sasa wewe wacha sasa kwanza, wacha sasa ati story.
Walai. Hey.
Wewe tafadhali ulifanywa transactions. Mimi yangu ilifanywa like a week before niingie Chuka. I think hata a week kama 2 weeks. Kila kitu ililipwa.
Ndugu yangu akakuja akafanya kila kitu, akatafuta keja, everything.
Eh?
Mimi nilikuwa tu kushow up. Like hata hiyo line mlikuwa mnapanga, mimi nilikujanga tu yani.
Hadi mimi sikupanga line by the way. Sijui jamaa alipanga line kwa nini.
My duty was just show up, pewa gate pass ni hivyo. And then even the that's how I found it.
That's how you find yourself here.
Sasa the next time nilikuwa ninatafuta mtu ninajua, sipati mtu najua. Nikasikianga hii pale imeuliza, na wewe ndio FIFA, mimi nani? Sina kitu nafanya.
Wewe kitu naweza kuambia wewe umechokesha wazazi wako. Sasa wewe mko na ndevu wewe na babako na mnataka mke yako ati mnangoja kiroma, muende huko na hizo ndevu zenu.
Sawa. Haiko jam. Sasa mbona
Sasa uko na ndevu tu umecheza tu ndevu hapo hapo ati uko hapo
Oh my God.
sasa kwa personal man.
unangoja mamako kwa ugali.
Ba mimi si sufuria moto kaa yeye.
Acha niko sufuria moto. Mimi nitakaa kwa mamangu, mimi sina ndevu. Siku nitapata ndevu nitatoka.
Love this.
Watu mko na ndevu mnakuwa na ujinga sana.
Sawa basi.
Ati ndio mwana ndevu zitanitenga huko.
Sasa nikuulize swali. Manzi yako anashikanga nini ukiwa naye? Ule kienyeji wako anashikanga nini?
Chana shika. Si ndio? M-Pesa balance.
This guy is pesa kidogo hivi kiburi.
200, uko na 200 kwa pesa sasa hii kweli?
Uko nayo?
Eh.
Visenti viwili hivi kiburi ishapanda.
Mimi niko nayo.
Demu yangu shika do.
Mimi niko nayo.
Anashikanga inches.
So wewe umesema ushapiga deal na mamako, unakaa kwake a few,
Mamangu tuliandikiana hapo hivyo, ni kwake nimerenew contract.
Agreement.
mumeandika contract. Hmm?
Zi, lakini by the way on a serious ground, si joke lakini.
Yako ime expire, mjinga wewe.
Zi, it's not just about me. Walai, most comrades of now, I feel like wazazi nikawa walianza kutu neglect.
Yeah.
Na unajua, hawaku neglect ile entirely. Unaona? Kama for example, last year, per month maybe ulikuwa unatumiwa like 5 or 7 Gs. Sasa hii per month hata inaweza fika hivi unasikia tu 3500 imeingia kwa simu.
Chiki huyu jamaa ati 35 bado. Bana, ukiona huyo mdogo ameweka tu 500 akaambiwa ashikilie. Kwani kumbuki hiyo simu? Mamake amempigia tu simu hivi akamwekea tu 500 baridi, akamwambia ashikilie.
Na unajua alikuwa amwambia aje? Sina shopping, sina gas, tokens zimeisha.
Amekuwekea 500 akamwambia ushikilie chama, anangoja chama.
Acha nikwambie, okay, let me say this from basically what tuna experience sahi. Like tusikie mimi nikianza
Niko kwenu kwani? Umbwa eh.
Huyu jamaa anasema sasa sijatoka na nateseka.
on my part.
Tu nataka nifanye nini?
Me on my part mimi.
Nataka utoke ukateseke huko nje.
Tusikie.
Juu umetoka.
Hey, like toka, like you will, that's the actual way.
Venye ulitokwa.
Toka kwangu. Ah, hiyo si funny.
That's the only way you'll find your way actually.
Ati venye nilitoka nini?
Atoka manzi.
Tusikie, wewe. That's the only way utafind your way. Like you won't always be under your mama's titties. Like utatoka bana.
Ah, titties tena yo.
Eh.
Ah, see, ni figurative speech, bro.
Ah, hakuna.
Huyu jamaa hajui kizungu.
Huyu jamaa amesema tu hata ya mama titties.
Hajui kizungu. Okay.
Wewe unaita jegi za mamangu titties, wacha ujinga. Hiyo si titties.
Lakini sasa ngoja, bedha ameniza mama yako hapo.
Ni figurative speech mzee.
Hakuna figurative speech bana.
Ameniza.
Wewe nawaambia mazee, hiyo story kutoka kwa Mokoro man. Sikuwa kufukuza wewe ishia.
Ah, lakini makweli hawezi kufukuza na unless alikuwa adopt.
Lakini niwaambie aje. Wale watu walisemanga ati
Adopted.
sikuwa nimeisikia, sikuwa nimeisikia.
Nilikwambianga. Na nilimwambianga.
Nani?
Nilikwambianga walikuwa adopt.
Nani?
Wewe unashinda umenipea
Ushua wewe ni wewe.
Siki jamaa ananiambia huyu jamaa mwana wazazi wake.
matusi hapa. Azi chill.
Jamaa wazazi huyu jamaa ni weupe.
Ha.
I'm not saying much, but I'm not saying much.
Oh my God. Oh my goodness.
Zi alinishow.
I'm not saying much.
Ama alizaliwa time.
Juu much ilikuwa last month, so I'm not saying much. Juu tuko April.
Ama akizaliwa kulikuwa na eclipse. Okay.
So akakuwa mweusi juu eclipse giza.
By the way, guys, well, I'm chomea personal life hivyo.
Okay, so as you were saying, okay, kuna nilikuwa nasema walisemanga
Lakini jamaa mweusi hafai kuitwa Washington.
mbona
Sasa unaitwa huko, unaitwa aje Washington bana? As in, Washington unajua inakaa tu ati Wycliffe bana, wewe ni mweusi. Acha kuitwa Wycliffe. Wycliffe unajua ni jina. Kuna watu kuna si nikwambia last episode.
kuna jina za watu weusi Ondieki.
Kuna jina za watu weusi na watu wako na pesa. Wewe mimi tu Ondieki. Yeah, huyu ni mtu unajua. Ati Richard. Richard wewe ni wewe.
Richard.
Richard Nge. Bloody fucking.
Lakini Gen Z hawajui Ondieki.
Zi, lakini unajua by the way, acha nikushow. Eh, kama wewe ujiji Richard Nge wewe ni bloody fucking.
Huyu jamaa, na huyu jamaa mwingine wa God Must Be Crazy, umeona hiyo movie?
Alikuwa anaitwa nani?
Kitambo na kuna movie zingine na ngoma zingine zilikuwa zina slap.
Maana kwambia, man, siku hizi tunaonanga nini?
Ah.
Siku hizi
Ushaenda video yenye kuna ilikuwa 5 bob.
ulikuwa unalipa 5?
Kwani mlikuwa mnalipa?
Kwani ulikuwa unalipa ngapi?
3. Wallahi billahi.
Si binadamu. Fuck wewe.
Ni kwani mlikuwa mnaona movies? Oh, jamaa kuna movies wameact.
Sasa unatusiaje kweli? Buda,
Ulipaje 3 bwana.
unajua hizo kupata hizo
Ah, hiyo ni shida. Umbo wewe unalipa 3 bob aje video wewe.
nikienda na 5 bob na watch movie mbili.
Oh, ulikuwa fukara eh.
Sasa una divide. Huyu jamaa anajiona kama mjanja.
Eh. Zi, sasa ndio nilikuwa namwambia ngaje? Na check check. Sina.
Okay, wewe uko na shida kuna na kujitetea wewe.
Unajua hiyo time by the way, actually ungepewa sadaka bao. Hiyo bao ulikuwa unaipiga hesabu mara ngapi?
Ati mbao wewe wazazi wako walikuwa wameomoka.
Mara 4.
Kuja kwa sadaka ya mbao.
Mbao.
Kwani umembao?
Hiyo si funny basi. Ni hivyo si funny.
Hiyo mbao ulikuwa una divide mara nne. Unapiga hapa iko na ngumu sijui ngapi kuna
Mwenye mnatoka sadaka?
Ati ngumu. Kuna kitu kile tunatoka kwetu ilikuwa inaitwa jagari. Jagari wewe. Unajua hiyo kitu. Jamaa sijui, jamaa si Mkikuyu.
Mimi sijui jagari ni nini mzee?
Sasa unaona?
What the fuck?
Unaishi wapi?
Jagari bro, ilikuwa inaitwa jagari bro.
Unaishi wapi?
Jagari ni nini mzee?
Kitu kile katu gurudumu.
Ndio nini?
Jagari.
Sasa unaikula hapo unaifanyia nini?
Azi, nenda nacho.
Unajua akili yako inaja.
Unakumbuka hiyo ngoma fulani?
Akili yako inakuwa imejaa mafi.
Kama za Whispers.
Mwache kuassume ati atumie akili kama kifuniko.
Ah, hujui hiyo ngoma. Alafu pengine ingine. Amaruda.
Oh, have you seen my so sweet and fine like she comes
Ama Ruda alikuwa tukiwa ni class ngapi? Class 7 hapa.
She comes in the morning.
in the morning,
Then I be my night. Kiss me hello.
kiss me hangover, but I don't care, no.
But I don't care. Fire, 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 my She can be my control.
Sasa hujui ngoma, hujui shit, unajuaga nini?
I pity my life, I pity my face, I pity my head.
Just do your thing, just do your thing. Fanya mambo yenu.
Yule jamaa alikuwa mkorino akiwa mtoto.
Hatui Mokorino, hakunanga, bedhi hakunanga Wakorino ni hizo side za kwao.
Bro, hujui mkorino?
Najua makorino sina kwa huwa naingia na hiyo kichwa.
Huyu jamaa alikuwa mkorino, sema alikuwa kiremba akiwa form 4 huyu jamaa.
Hakunanga like unajua kuna this guy alikuwa anaitwa
Talking of Akorino bana, mimi kwanza nataka nione huyu jamaa. Mbona unafunga hiyo kitu kwa jamaa ameweka tu na bandage kutoka akiwa mtoto.
Nani?
Unajua mimi nilipatana na msee, hajaiona Mokorino, aliona Mokorino maisha yake mwanzo kuja hapa Chuka. So the guy alipatana na huyu msee anauza choti viki. Jamaa ameumia kitu, unaona vile amefunga bandage kubwa like kwani haponi? Sipiga hivyo siku mbili.
Anakuwa anakuwa ameiva daily.
Hata
Lakini mimi nashangaa hiyo kitu wanashangaa hiyo kitu.
sio beshte yangu ni mboya. Si unajua Edu.
Wanashangaa hiyo kitu.
Ndio na Mokorino mara ya kwanza akala jamaa ameumia kitu.
Na watu wangu?
Ndio nataka kujua kama wanashangaa hiyo kitu.
Zile okay, watu wangu juu high school tulikuwa na mwingine alikuwa amelea nywele.
Watu
Wewe acha ujinga. Huyu jamaa kwani kichwa inakuanga tu safi aje.
Alikuwa amelea nywele mzee. Like alafu ni mrefu.
exactly. Lakini madem.
Mkorino mrefu.
Inakuwa mrefu. Ah, si hivyo hiyo kilemba hiyo.
Oh.
Mimi nilikuwa naambia sister yangu mimi naambia sister yangu tukiwa mtoto ati apate tu mimba ya mkorino wala.
Kuna yenye iliwahi fuliwa mzee, kitu ni mrefu.
Mimi namkana. Kuna mkorino alikuwa ananya sister yangu usiku.
Eh.
Alikuwa anakuja tu hapo kwa gate anaruka ruka.
Akidhomo.
Anakota.
Anazotoa.
Eh. Aje oh yeah.
Na drum.
Maze hakunanga feeling epic kama ile ya kuna jamaa jaribu kati ya sister yako walai.
Hiyo kitu ni bo.
Na hizo nini? Azi unajua unaangalia tu unajua sister yako amdai kabisa. Unaangalia tu vile anafanya tu walai. Jamaa yako tu walai.
Wewe sijui ushaenda ushapita mahali kuna wakorino ukiwa zimeshika hiyo. Sikiza hizo ngoma zao.
So sikiza ngoma za. Nikiwa na kuna venye niliwahi piga ikatoka.
Ndio maana jamaa siku hizi unakuwa umelaaniwa wewe.
Nikiwa primary man.
Unajua nilikuwa najiuliza kitu unatoa kila siku.
Kuja hapa kama mokorino.
Unatoa lazima kuna kitu ya swara.
Like unataka kusema hiyo kitu iko hiyo kitu iko ina okay, mimi sijui kama hiyo kitu iko inakusumbua.
Wala. Ulipiga mokorino yo? Ah, mimi sijai kimbizana na mokorino mimi.
Mimi najua nilikuwa mbona ushinde umeifunga? Kwani ni nini umeficha hapo ndani?
Sasa ni mfunguo.
Niligonga ile ta ikaanguka.
Hapo ndo akili yako ilipotea.
Sasa ni dedi ama?
Pata nywele tu iko kama yetu. Ni vile tu ni shaggy. Mimi nashangaa sasa. Hii kitu mimi nilikuwa ndani like kuna kitu unaficha hapo.
Mimi naona kama kwa mokorino ni disability.
Lakini by the way, mbona unaekanga hiyo stuff kwa kichwa? Because mimi sijui.
Sasa mbona ni disability? Why?
Aisi umefungwa kichwa.
Sasa tukifunga kichwa.
Eh, wewe ni mfungwa.
Alright.
Wallahi tena si ndio?
Eh?
Eh, tena.
Lakini mimi sikuwa.
Hata hiyo history ya
Kwanza unajua kuna mkono fulani alitupiga picha, nataka nani nipige picha fulani na kaa hivi.
dark humor mnatoaga huko kwa Mungu.
Sasa mimi nataka tu sababu niingie tu DM tu. Niwakilishe, unajua unajua kuingia DM itakangi mtu hana courage.
Unaingianga na uzito.
Kwanza sasa hivi ni
Hey, ushatuma tu hey nyingine sasa.
Unaingianga na kizungu.
siku hizi mmerandomize dust, like there's nothing utaongea ikose kukaa dust.
Kila kitu ni dust.
Juu ni dust.
Like shit.
Either way ni dust.
Ni dust.
Uje ushatext na dem akutaki wewe.
Why? What's hata story na dem akutaki?
Mimi nishatuma hey tatu.
Dem ajui kuchat ama dem ajui kuongea. Hiyo convo inakuanga draining.
Maze.
Ulituma heri tatu.
Maze nilikuwa tu hapo hey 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 hey.
The same day ama? Hey, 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 hey.
Wewe kwa burning spear.
Eh.
I said the water still look stupid.
Hey, so the water still looks stupid.
And you look stupid, my nigga.
Azi mazee hii tatu nilikuwa nadhani maybe hadi ni venye wifi ya hiyo ina hang.
Lakini hei tatu jamaa. Lakini nikuulize, one wacha story ya kutuma hei tatu.
Ni data yako nayo.
Maybe hata hakuwa na data.
Wewe double text. Unaweza tuma text mara mbili?
Eh, naweza.
Okay.
Nikiomba mamangu pesa.
Okay.
Eh, hapa.
Okay.
For once umetumia akili.
For once, man, for once, for once.
Hey, for once.
Eh, yo, mimi nikutumia text ati kama una ujipanga na dema akwambia anakuja, alafu sasa anataka online kabisa.
But mimi
Alafu sasa uko hapo, hey, umesema aje sasa?
wallahi. Umeamua?
Bado nakuja.
Unakuja ama
Sasa ukuji. Kwanza ile text ya sasa ukuji, hiyo text kwa chungu.
zi,
Ah, yeah.
Hiyo text sasa ukuji.
hiyo time uko raundi ya tatu.
Umetoka?
Uko raundi ya tatu ushapiga tu hivi.
Umetoka? Umefika wapi? Unakuja? Ati oh, sijui nini nini. So ukuji.
Hiyo text unatumanga tu na uchungu.
Like hiyo text inakuanga akili yako inakuanga in flame. So ukuji.
Ati sasa ukuji ama hiyo text inakuanga na uchungu.
Umejam. Umejam.
Sasa ati yenye inakuanga next nakwambia ati sikuji. Poa, ama useme tu like hiyo sasa ndio inakuanga like we.
Kwanza nakushaosha keja.
Shit.
Lakini mazacha niambie tu kweli maana. Mimi
Si Brandy aliosha ke. Azi wacha hiyo hizo.
Achana na huyo jamaa.
kuna time pia mimi nimeosha keja man.
Eh?
Nimenunua hadi msee. Unajua kuingia YouTube ku Google kupika pilau. Unajua pia process.
Ah, wewe uko unaumia wewe.
Hmm?
Ah, wewe you are going through a lot of problems.
Eh, by the way, madema
Ni YouTube na Google kupika pilau bro juu ya dem.
You are suffering.
Si hatujaifika hapo sisi.
bana nakwambia I wanted to impress.
Ama Karuri ushafika hapo.
Yeah.
Man, nikaosha keja. Unajua nimeosha keja, nikanunua refreshner.
Hadi detergents unatumia hadi Jik.
Hmm?
Mzee, sink inang'ara una shake.
Bro, nilinunua Dettol, sijui nioshe nini, hata sijui nilikuwa nafanya nini
Hey.
Hiyo pesa ungeenda tu kunywe keg.
Dettol na Jik. Alafu mazee, kila kitu ikiwa ready, food sijaanza kupika though. Iko in the process, kila kitu yani iko kwa kichwa.
Lakini ushasoma procedure.
Eh? Ai.
Iko hapa. Yeah?
At your fingertips.
Wewe, ilikuwa tu akitokea.
These people.
Naingia nakuwa chef.
Ni juu ya watu kama hawa tunateseka.
Yeah.
Ni juu ya watu mna overdo.
You are doing a lot of things. As in, mnafanya vitu excess, mnafanya mademu anajiona sijui nini.
Mna overdo, man.
Sasa tokea ile sijaifanya tena, hata hakutokea.
Bro, just stick to the bare minimum. Fuck.
Hakutokea.
Yeah, fuck, fuck, fuck her. And let her go.
Stick to the bare minimum. Sasa una Google kupika pilau bana. Unajua
Nilikuwa nataka kuimpress.
Ah, unataka kuimpress Empress?
I was young.
hey, hey. Okay. Mwambie ameiva.
I was young.
That is so stupid.
I was young and stupid.
Yes, that you are that stupid.
Ah, yangu huko stupid remains constant.
Acha ujinga. Nimegrow.
Dust, lakini dust. Hiyo time uko na dust hiyo time.
Hiyo time hakuwa na dust bado.
Ngoja, hiyo ndio kuna dust.
Lakini uliona dust before dust was formed.
Hapa ilikuwa inaitwa aje?
Maze.
Hey.
Nilianza kuwa na dust kitambo.
Hey, yeah.
Lakini regardless,
We move.
You don't give up. Never give up.
I said, no giving in.
never give up. Na na.
I don't give up. No, no, I love you.
We love you. Hey, ume notice club, ukiwa club, time ngoma, hiyo time ya masaa saa 7 hadi saa 9 huko hivyo.
No, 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 no.
Yeah? Hiyo time wakiweka ngoma ka ya ngoma ya mapenzi ama gospel, nakwambia zina slap kila mtu.
Sijairada hiyo stuff.
Hiyo time hakuna,
Hiyo kitu sijaielewa bro.
But then, actually, it still remains a misery mpaka saa
hiyo time inakugonga.
Ami, walai, walai.
hii.
Ndio venye tuko bukra, alafu umeweka tu gospel.
Because there is no way utaniambia utaninyunyuzia maji kwa klabu na inashika.
Eh, kwanza miondoko, umeshaona miondoko?
Kai, kai, kai.
Ah, ah. Ne.
Ah, achana na hiyo, achana na hiyo.
Ah, ah.
Kuna ingine. Kuna ingine sasa, kuna ingine kwa noma. Yeah. Huyu ni nani?
Ah.
Eh, bana. Hiyo ngoma zitashika.
Sijairada hiyo stuff ujue. Sielewi bana.
Ingine inakuanga noma kama unajua hizi matatu za Nairobi. Nakwambia unaweza kuwa unashuka, umefika ghetto ndio unashukia nini? Usikie ngoma imewekwa, ai.
Urudi ndani.
Sasa ni tutashukia huko nini?
Acha hiki natoka Ngara, natoka Ngara. Ya, twende, twende, twende. Ah, zishikie hapa.
Sishukie hapa.
Zishikie.
Sishukie hapa. Na hizo mix hawezi kuambia anatoanga wapi. Haki ya Mungu afadhali aibiwe, lakini asikwambie hiyo mix inatoka
Haiwezi kuambia.
Wala hizo mix ni music tafuta hadi.
wapi. Huwa zinakubali.
Inaitwa secret ingredient.
Hey.
Ai, jamaa amesema tu.
Ai.
But then, sijui kama notice wenyewe.
Nini?
Kizungu hapo hivyo.
Sasa umesema ingredient ni kizungu.
Sana jona mzungu.
As in, mimi mweusi.
Just die.
Oh. Sasa naona kama ungezaliwa majuu ungezaliwa wapi?
Hadi?
Ungezaliwa majuu ungezaliwa kaunti gani? Country gani?
Mimi
Yeah.
Want to get this.
Indonesia.
Mimi siwezi zaliwa majuu. Hata singezaliwa.
So haiwezi make. Haiwezi make.
Haiwezi.
Karoli?
Ukiongelea talking of Manu, in the next Arsenal inabeba champe.
Mimi niko juu.
As mliona vitu tulifanyia big up Arsenal, kudos Arsenal, shout out.
Ati Arsenal?
Arsenal inabeba champe.
Bana mniue.
Na inabeba ligi.
Arsenal ikibeba cha ligi sura yako. Ikibeba champion mniue.
Eh!
Why are you passing by through my interview? I hate
I hate you. Why in between my interview?
you are passing.
I hate you too.
I hate.
Yo, my guys. It's a wrap, mazee.
Wagwan.
Icon Podcast, mazee. Like, subscribe and share, mazee. We're on all platforms. Instagram, YouTube.
Wagwan.
Please listen carefully.